Welcome back and thank you for staying with us. A Section of UDA legislators from Rift Valley region have hit back at Deputy President Rigathi Gachagua over his sentiments on succession politics. The MPs were led by Kapsaret Member of Parliament Oscar Sudi. The leader said they will continue traversing the country in what they said is development tours. This comes even after Gachagua maintained he has no differences with the president while his allies called for a cessation of early campaigns. Felix Wanjala reports.
The differences that are being experienced in the ruling party United Democratic Alliance UDA is now widening after Kapsaret Member of Parliament Oscar Sudi hits back at DP Gachagua, accusing him of regional politics.
Few people who have proximity to the president wamefura, wamekuwa na kiburi mingi, wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima.
Ati huyu Oscar Sudi asizunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine.
Sudi has sent a warning to leaders whom he claimed they are trying to intimidate him, saying he's not someone he can be threatened.
Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi.
Kapsaret legislator accused Deputy President Rigathi Gachagua for what he alleged he is advancing tribal politics for his political interests.
Walizunguka Kenya mzima ndio watu wengine wakajulikana. Wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako naye. So please, mimi nataka niwaombe. Kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako.
In matters dealing with early succession politics, Sudi says he is ready to work with other leaders who have interest in uniting Kenyans. His sentiments were echoed with other members of parliament who accompanied him.
Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi, mimi niko tayari kufanya kazi.
Mimi kama kijana ndashikana mkono na wale viongozi wengine vijana. Watu kama Ndindi Nyoro, sisi tunamheshimu, ni kijana kama sisi.
Attacks on DP Gachagua was also experienced in Bomet County, as leaders who attended a church service accused DP Gachagua over his remarks, saying this will divide people from the region.
Sasa tumefika mahali tunataka turudi kwa ile siasa ya zamani ya kusema kila mtu akae kona yake, wewe uongee ile kona, ule ile kona. Na kuja hapa sababu hata mimi mwenyewe nataka wageni ya kunisaidia kule nyumbani.
The politics of tribalism, the politics of nepotism, that one is long gone with the Kipande system of government.
I don't think we have the time and the luxury to do politics of hatred, politics of differences.
On the relationship between Gachagua and his boss, President William Ruto, the DP dispelled claims of fallout with the head of state. Felix Wanjala, News Outlook, Tandao TV.